Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, wa ba'd. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala anfa'ana bi'ulumihi. Kitabu nikahi, tutafahamishwa kitabu hichi kitatufahamisha ndoa, nikahi, kuoa. An-nikahu haqiqatuhu lughatan alwatu, ndoa hakika yake ni kule kuwatii. Wa yutlaq majaza, na huitwa kwa majazi. Ala al-aqidi min itlaqi al-musabbab ala sababi. Wa kullu ma warada fi al-Qur'ani min lafdhi an-nikahi, kila lilivyokuja katika Qur'ani tamko la ndoa nikahi kwenye Qur'ani, falmuradu bihi al-aqidu, makusudio yake hapo ni ile aqidi, yale mapatano. Kila ikija ndani ya Qur'ani neno nikahi, basi makusudio yake inakuwa ile akidi yenyewe, yale kufungisha mafungamano yenyewe ya ndoa yale inapokuja. Illa qauluhu ta'ala, isipokuwa pale kwa neno lake Allah azza wa jalla aliposema fala tahillu lahu hatta yankiha zawjan ghayrahu, si halali kwake mpaka yankiha. Yankiha ya hapa haiwi sasa akidi,
5 hapa 5100, hii 5100.
bali inakuwa watwi, mpaka awatwiwe zawjan ghairahu, mume mwingine. Inazungumziwa hapa aya hii inazungumziwa mtu aliyoachwa, mwanamke kaachwa talaka tatu. Ukimwacha talaka tatu mwanamke, basi humrejei yule wewe mpaka aishe eda yake, aolewe huko, na ndoa ile peke yake haitoshi, mpaka awatuiwe. Kuoa na kuacha hakutoshi, bado hapajafunguka, mpaka aolewe halafu aingiliwe kisawa sawa, na kama kumzalisha amzalishe, halafu akiachika hapo ndio unaweza ukamwoa wewe. Sasa neno la hapa limebadilika, linakuwa hapa ni kuwatii. Tahillu lahunna, si halali kwake huyo mume, hata yankiha, mpaka aolewe, mpaka awatiiwe hapa, zaujan ghairahu, mpaka nani na mume mwingine. Falmuradu bihi alwatu, unaona hapo makusudio hapa tankiha ni watui hapa, si kuoa tena, hapa kuwatii. Hiyo ndio ndoa. Amma alkitab fi qawlihi ta'ala fankihu ma taba lakum minan nisa'i, Allah anasema oweni wale mliopendezwa nao katika wanawake, miongoni mwa wanawake. Na aya nyingi zimekuja katika maneno kama hayo ya ndoa. Ndio jambo muhimu sana katika Uislamu, ni msingi katika mkubwa wa Uislamu ndoa. Kwa hiyo watu wanatakiwa kuoa. An Abdullah ibn Mas'ud, kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu qala qala Rasulullah, Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ma'shara shababi, Enyi kundi la vijana, man istataa minkumul baata, mwenye kuweza miongoni mwenu baata, maandalizi, maandao, gharama za kuoa, falyatazawaj, na aoe. Mwenyezi Mungu amempa uwezo kupata gharama ya kuweza kuishi na mke, naye kishakuwa mtu mzima, basi anatakiwa kuoa. Man istataa, mwenye kuweza. Fa innahu, kwani kufanya hivyo, aghaddu lilbasari, kunafumbisha macho. Mtu ukishaoa basi macho hayatazami huku na kule, ndio maana yake hapo. Si mke unaye bwana. Alafu wa ahsanu lilfarji, na ni mlinzi wa utupu. Utupu unapata ulinzi, hautokwenda ovyo ovyo, iwe mwanamke au mwanamume. Mwanamke akiolewa ashapata ulinzi, mume akishaoa amepata ulinzi. Waman lam yastati, na yule ambaye hawezi sasa, hana zile gharama za kukamilisha jambo lile la ndoa, fa alayhi, ni juu yake basi, bisaumi, kufunga. Fa innahu, kwani huko kufunga, lahu, kwake, wijau, ndiyo suluhisho. Huna sasa uwezo na upenyo wa kuambiwa kama huna uwezo basi fanya hivi na hivi. Hakuna, hamna nafasi kabisa, hakuna nafasi. Uzinifu ni haramu, ni haramu mutlaq, hata iweje. Ya maashara shababi, enyi vijana. Kwa nini Mtume salama awaambie nyinyi vijana? Kwani watu wazima hawatakiwi kuoa? Hapana. Vijana wale yale matamanio yanawasukuma, yale matamanio wanasukumwa na matamanio vijana, lakini watu wazima hawasukumwi na matamanio. Ndio Mtume akawataja hawa. Kijana akiwa pesa anazo, kesha kula, ameshiba, haumwi, fikira inakuja hapo, ubinadamu lazima utamrudia. Ndio asili ya kutajwa vijana. Lakini mtu mzima yeye anamiliki yale matamanio yake, anaweza kuyamiliki, anaweza kukaa hata wiki, wiki mbili. Mfano watu wazima sio kukaa hata wiki mbili, hata afikiri siku anaamua ndio anaweza akafanya jambo hilo. Lakini kijana hapana, lazima asukumwe. Hawezi kukaa siku tatu nne tano, wapi wewe? Yuko mtu mmoja anaitwa Ukafa wakati wa Mtume salama. Huyo ni jitu la miraba minne, bado kijana zuri kabisa, alafu lina nguvu, miraba minne, lina afya nzuri. Sasa mara nyingi huenda kwa Mtume pale, kama ilivyokuwa kawaida ya maswahaba. Sahaba akisharudi shughulini kwake huko, hana la kufanya, anakwenda kwa Mtume tu. Watu namna hiyo wanajazana, sio wanakwenda kucheza bao kwa draft. Bao nini tena? Wanakwenda kwa Mtume, ya watu wanamsikiliza maneno.
Sasa pamoja na huyo Ukafa. Sasa siku moja Mtume akamuuliza, ya Ukafa, alaka zauja, wewe unayo mke Ukafa? Sema hapana, sina. Wala jaria, hata mjakazi huna wewe? Mjakazi ni yule ambaye mtumwa umemnunua wewe nyuma huko zamani huko. Ukishamnunua mtumwa mwanamke unaweza ukamfanya mke, unaruhusiwa. Na katika wanawake walio rahisi kuwapata ni hao. Unaweza kuoa mjakazi wa mtu kama yule tulimsema Barira juzi pale, yule alikuwa mke wa mtu yule, lakini mtumwa. Ndio katika wanawake rahisi rahisi kuwapata kipindi hicho. Sasa namuuliza, hata mjakazi huna? Maana rahisi rahisi hao. Sema sina. Tatizo nini? Huna kitu, pesa? Sema pesa ninazo. Ina maana yake hajaamua. Basi Mtume akamwambia, wewe ni katika ndugu za sheitani wewe. Lau kama ungelikuwa naswara wewe, ungelikuwa ndo padri wao. Kwani wewe huelewi ndoa ni katika mwendo wetu sisi? Una habari? Naona hapo eh? Kwa hiyo ndoa kama hakuna sababu yoyote unatakiwa uoe. Katika msingi mkubwa wa dini. Ya maashara shabab, enyi vijana, man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, ambaye anaweza na miongoni mwenu zile gharama za kuoa basi na aoe. Fa innahu aghaddu lilbasari, kuoa kunafumbisha jicho, wa ahsanu alfarji, na ni ulinzi wa utupu. Wa man lam yastati, na yule ambaye hawezi, fa alayhi bisawm, basi atalazimika kufunga. Fa innahu, hakika kufunga, lahu kwake wija, ni ndio suluhisho, ni kinga kwake mpaka hapo Mungu atakapompa uwezo, kwa sababu kufunga kunapunguza ile matamanio ya mtu. Maulama wengine wanasema si kufunga ifunga saumu, ajiziwie asifanye uzinifu kama hajapata uwezo. Zote kauli zinakubalika hizo. An Anas ibn Malik, hadithi kutoka kwa Anas ibn Malik radhiallahu anhu amesema, anna nafara, hakika makundi, hakika kundi, min ashabi nabii, miongoni mwa masahaba wa Mtume, saalu azwaja nabii, waliwauliza wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallama. Faqala ba'dhum, waliwauliza wakeze Mtume sallama, an amalihi fi sirri, juu ya ibada zake anazozifanya Mtume siri nyumbani kule. Sisi tunamwona msikitini masahaba na sasa, je, tuambieni ibada anazofanya Mtume usiku ni zipi? Basi walipoambiwa wale maswahaba anafanya hiki anafanya hivi usiku, wakaona wao tu Mtume sallama yeye anafanya ibada kama hizi usiku, na huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, amesamehewa dhambi zake zote zilizotangulia na zijazo. Sisi je, mbona tunabweteka kiasi hiki? Kwa nini tubweteke sisi kiasi hiki? Sasa faqala ba'dhum, wakasema baadhi yao, la atazawaju nisaa, mimi sioi, nitabaki hivi hivi kumwabudu Allah, maana nikishaoa mimi muda wa kufanya ibada utapungua. Waqala ba'dhum, na wakasema wengine, la akulu lahama, mimi bwana kuanzia leo nyama sili, kwa Sababu gani? Hii ni starehe hii, mimi nina starehe gani hapa ulimwenguni? Waqala ba'dhum, wakasema wengine, la anamu ala alfirashi, mimi silali juu ya tandiko hata siku moja, na kesha kufanya ibada tu. Wakisema wamesema wengi, wengine mimi nafunga sili mchana, nafunga tu. Fabalagha an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam dhalika, habari zikamfikia mtume hizo kwamba kuna masahaba wao wameweka nia na kudhamiria hawafanyi hiki, hawafanyi hiki, hawafanyi kwa ajili ya kuabudu Allah. Basi aliposikia Mtume sallama, hamidallah, akapanda mimbar akamhimidi Allah wa athna alayhi, na akamsifu Mtume sallama na Mwenyezi Mungu. Waqala, kisha akasema, ma balu aqwami, watu wana nini watu? Qalu kadha wa kadha, wanasema hivi na hivi na hivi. Hawa watu wana nini? Kawaida ya Mtume sallama, hata kama akisikia jambo kaambiwa fulani bin fulani kafanya hili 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 hili, wala hamshupalii kusema wewe hapo, wewe hivi, wewe. Yeye anahutubia tu. Kwa nini watu wanafanya hivi? Kwa nini watu na basi anayehusika anajua, ala ni mimi, basi hili jambo halifai. Sasa akasema hivyo, mabalu aqwam, watu wana nini? Qalu kadha wa kadha, wanaosema mimi sioi, mimi sili mchana, mimi sili nyama. Kwa nini waseme hivyo? Walakini mimi mtume wa Mungu uswali na swali wa anam, na nalala siku, sikeshi hata mpaka asubuhi. Wa asumu, mimi ninafunga mchana, wa aftiru, na siku nyingine ninafungua, sio nifunge nifunge nifunge. Wa atazawaju, na naoa wake, atazawaju nisaa, na naoa wake hao mnaowaona. Sasa nyinyi vipi mnajilazimisha namna hii? Mimi mtume wa Mwenyezi Mungu mnaona hayo niyafanyayo. Faman raghiba an sunnati, na atakayejitenga na mwendo wangu, falaisa minni, hayuko pamoja nami. Mimi ndio kigezo. Wewe unafunga usifungue mchana namna gani? Wewe unafanya ibada hulali usiku, inakuwaje? Ibada gani hiyo? Wewe utaweza wewe muda wa maisha yako kila siku hulali, utaweza? Kwa sababu huo mwili huo una haki, unataka upate haki kutoka kwako, huo mwili wako. Alafu na wewe kuna watu wanataka haki zao kwako. Sasa unafunga tu unafunga, je, hizo haki zao utazipataje? Hamna. Hivi ndivyo alivyosema Mtume sallam. Huwezi wewe ukafanya ibada ukampindukia Mtume salama, sio rahisi, huwezi. Muda tayari. Allahu rasulu alam. Kwa hiyo Mtume salama ndio wakufuatwa. Huwezi wewe ukabuni jambo lako eti umpiku Mtume salama, sio rahisi. Yeye ndio kigezo na ndio anatakiwa afuatwe katika mambo yote. An Abi Sa'id an Sa'd ibn Abi Waqqas, kutoka kwa Sa'd ibn Abi Waqqas radhiallahu anhu qala, Sa'd anasema, huyu Sa'd ni sahiba wake kubwa kabisa Mtume sallama huyu. Walipigana vita pamoja vingi tu, na siku aliyokufa Saadi huyu Mtume sallama aliingia kaburini kumzika Saadi ibn Waqqas.
Si mara nyingi Mtume kufanya hivyo, lakini yeye huyu aliingia kaburini mwake kumzika. Inasemekana baada ya kumzika Mtume akaamrisha kuleta takbiri, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kipindi. Alafu subhanallah, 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 kipindi. Lile jambo lilikuwa geni kwa masahaba, akauliza, ya Rasulullah, lima sabahata wa kabbarta, kwa jambo gani umeleta tasbihi na takbiri baada ya kumzika huyu Saadi? Tunasema laqad tadhayaqa ala hadha rajulun salihun qabra hatta farraja Allahu anhu, hakika limembana huyu mja mwema kaburi lake mpaka pale alipomfariji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani ilipoachia baada ya hizi takbiri na tasbihi hizi. Umeona hapo sasa mahalu shahidi, Mtume asema huyo nini, Saadi huyo ni mja mwema, lakini kaburi limembana mpaka hizi tasbihi na takbiri ndio zikaachiwa. Japo mada kama mada nyingine, lakini tumemtaja huyu Waqasi. Mama Aisha, habari zilipoenea pale Madina, Mama Aisha anamwambia Rasulullah, huyu Saadi kaburi limembana, sisi tutasalimika ya Rasulullah? Sisi Saadi mtu yule. Mtume Muhammad akamwambia hapana, wewe nyamaza, achana ile habari. Kwani wewe ulishapata kuona kifaranga anaumizwa na mama yake akimkanyaga? Si unaona anamkanyaga mtoto, anapiga kelele, akiinua mguu anainuka anatembea. Sasa ndio basi ndivyo ilivyo kaburi na mtu mwema. Tatizo mtu mbaya ndio shida hiyo. Sasa hebu tafakari wewe na Saadi inakuwaje? Tena kuzingatia hapo. Saadi mtu mwema. Sasa mimi na wewe takiwa kazi tujipinde. An Saadi ibn Abi Waqqas, kutoka kwa Saadi ibn Abi Waqqas radhiallahu anhu qala, anasema Saadi, radda Rasulullah, alimrudisha Mtume sallama ala Uthmana, juu ya Uthmana ibn Mad'un atabatula, tabatul. Mtume sallam akasema hapana, hiyo acha. Tabatul kule kuamua mimi siowi, lengo ni muabudu Allah kisawasawa, ndio tabatuli. Tarakun nikahi. Wa minhu qila li Maryam alayhi salam albatuli. Huyu Maryam sikaitwa albatuli albarratu taqiya kwa sababu hiyo alikuwa hana mume, hakuolewa. Kwa hiyo mtu ambaye anaamua mimi sitaki kuoa anafanya tabatuli, ambapo Uthman ibn Mad'un alitaka ruhusa Mtume salama yeye abaki hivyo. Mtume akamkataa, sema hapana, hakuna nafasi hiyo. Kwa hiyo kuoa ni kitu muhimu. Unaweza wewe ukajipinda kwa makusudio, mimi sizini tu, kwani nazini mimi? Sawa. Kwani mimi hivi? Sawa. Lakini kuwa muhimu, sababu Mtume anasema faman raghiba an sunnati falaysa minni, anaojitenga na mwendo wangu si katika mimi. Mwendo wa Mtume ni kuoa, sababu kuoa kuna hali ushowari unapatikana kwa mtu akishaoa anakuwa mtulivu. Mtu anaona mke mmoja hamtoshi, basi nafasi anayo aoe. Wa pili kapata, hatoshi wa pili aoe, nafasi ipo. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Sallu sallam ala sayyidina Muhammad sallam.